Ni jumla kubwa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla al-Husayn ambao walikufa kwa kuuawa kwa ukatili kabisa. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Umar ibn al-Khattab. Aliyemuua Umar alikuwa ni Majusi, Abu Lu'lu' al-Majusi, kutokea Faris huko miji ya Iran. Huyo ndiye aliyemuua Umar mwaka 23. Na aliyemuua Uthman walikuwa ni kikundi cha watu, wakaja wakamuua Uthman, wakamvamia nyumbani kwake wakamuua Uthman ibn Affan. Lakini miongoni mwa watu waliouawa kikatili baada ya Uthman, kwa watu ambao ni mashahiri, watu ambao ni mashuhuri, alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Aliyemuua alikuwa ni Al-Shabab wa zama hizo, Al-Shabab au Al-Qaida, Kharijiyun, ambaye alikuwa anaitwa Abdurrahman ibn Muljam, ndiye aliyemuua Ali ibn Abi Talib wakati wa salati al-fajr, akamuua Ali ibn Abi Talib. Lakini mwingine aliyeuawa baada ya Ali ibn Abi Talib katika watu mashuhuri alikuwa ni Al-Hasan ibn Ali, aliuawa kwa sumu na watu ambao hawajulikani, hawaeleweki. Na pia mwingine aliyeuawa baada ya Al-Hasan alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali, ambaye ni mdogo wake na Al-Hasan. Na mwingine pia aliyeuawa baada ya Al-Husayn katili alikuwa ni Zaid ibn Ali ibn Al-Husayn, mjukuu wa Husayn. Yani kifo cha mjukuu wake na Husayn ambaye anaitwa Zaid ibn Ali ibn al-Husayn kinafanana na kifo cha nani? Cha baba yake ambaye anaitwa Husayn. Yani Husayn walimgeuka watu wa Kufa waliokuwa wanadai kwamba wao Shi'atu ahli albayt. Walimgeuka watu wa Kufa ambao wanadai kwamba ni Shi'atu ahli albayt. Yani wale wanaodai kwamba ni Mashia wapo kwa lengo la kuwanusuru ahli albayt, wapo kwa lengo la kuwaenzi ahli albayt, kuwapenda ahli albayt, kwa maana kwa ajili ya ahli albayt wakamuita Hussein na baadaye wakamgeuka wakawa dhidi yake pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad wakamuua.